Siyo ya yale ya asali kinywani wala shubiri mdomoni. Ndivyo hivyo hivyo wengi wanaweza kujiuliza ni kwa namna gani ambapo nyuki wanaweza kuyavuna ama kuweza kuzalisha asali yao. Lakini moja kwa moja tukielekea katika bara la Amerika, kama tunavyoweza kufahamu kwa sasa Amerika imeweza kuinuka zaidi ama kuinuka kwa kasi kubwa sana katika upande wa soka ama kabumbu. Tukiweza kulenga katika club
ya AS Miami,
kunaweza kupatikana kwa mwamba mmoja hatari sana wa soka ambapo ameweza kuchezea ama kukichapa kunako kuanzia miaka 1900 na ushe. Kama tunavyoweza kufahamu, tuna siku chache tu tangu tuweze kumaliza ama kuweza kutamatisha michuano hii ya Euro 2024. Kama tunavyoweza kufahamu, katika miongoni mwa klabu ama matimu ambazo zimeweza kushiriki, bila kusahau Argentina pia aliweza kushiriki na alikuwepo. Lakini katika michuano hiyo, isivyo bahati, mwamba huyo Lionel Messi aliweza kupata itilafu ama tuseme majeraha ya miguuni, na hivyo kutokana na majeraha yake tabibu ama mganga mkuu ama mfawizi ambaye ameweza kumtibu jeraha lake amesema kwamba ataweza kukaa nje kwa kipindi cha takriban miezi 6 hadi 7 kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata. Hivyo basi kuanzia hivi sasa mpaka miezi 6 ama 7 ijayo hatutaweza kumshuhudia ama kumuona Lionel Messi akiwa uwanjani kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata. Kikubwa na mengi ambayo anapaswa kufanya ni kuweza kumuombea ili kuweza kumfanya mwamba huyu kuweza kurejea tena katika ubora wake kama ulivyokuwa hapo awali, kwa sababu kama tunavyofahamu mwamba huyu ameweza kucheza soka kwa muda mrefu na ni mpenzi wa watu wengi ama washabiki wengi, na anatufurahisha kwa vile ambavyo anavyofanya, kwa sababu ni mchezaji mmojawapo ambaye yuko makini na mchezaji ambaye ni hodari sana katika sekta hii ya michezo ama ya mpira wa miguu. Hivyo kikubwa ni dua zetu na maombi yetu kuona ama kuweza kuwa coverage kabisa na kuweza kurejea katika ubora wake kama ulivyokuwa hapo awali. Langu jina ni Sabrina Mohamed ama kama Sports Queen Brina Mohamed. Endelea ku like, comment, kushare na kusubscribe. Bye bye.